Hii dunia bwana, watu wamesoma mpaka siku hizi bwana, kichwa imeharibika bwana. Hata wenye walikuwa wanasomesha watu kwa shule bwana, kichwa kwani wazungu wanaita nguo ya shule uniform. Eh? Nguo ya shule wazungu wanaita uniform. Na Waswahili pale Mombasa kwa mikeka wanaita Kiswahili nini, wanaita sare. Sare, nguo ya shule wanaita sare. Hizi vitu ziko na meaning tofauti tofauti. Wengine wanaita uniform, wengine wanaita sare. Sare si ni kitu ya bure. Eh? Sare. Uniform mtu anaita sare. Mwingine anaita uniform. Si ni kitu ya bure. Sasa kama wote yani kila mtu ako tu na language yake. Kila mtu. Sasa nani ndio ako na akili hapo? Wanachanganya hadi watoto. Watoto wanavaa kitu yenye iko na lugha mbili. Eh? Watoto wanavaa kitu yenye iko na lugha mbili. Wakienda shule nguo iko na lugha mbili. Iko na ni uniform na Kiswahili ni sare. Kiswahili ni sare. Sasa hizo ni nini? Hizo ni nini? Hizo ni nini swali? Hizo ni nini? Hizo ni nini? Sasa siwaite tu na lugha moja yenye kama ukipindua na Kiswahili inamaanisha kitu moja, ukipindua na Kisungu inamaanisha kitu moja. Huwezi kuwa unachukua nguo ya shule unaita uniform na tena unakuja unaita sare. Haiwezekani. Sasa hiyo hai make sense bwana, hiyo hai make sense. Wazungu nyinyi ndio mnakuja hapa na mambo yenye hai make sense. Yaani Kiswahili imeweka imekuwa simple. Kiswahili imeweka imekuwa simple. Ni sare, ni kitu ya bure. Nyinyi mnakuja na mambo ya uniform. Mimi mambo ya uniform mmetoa wapi? Mmekuja na mambo ya uniform wazungu. Mnaita uniform. Eh, nyinyi mnaita uniform. How are you calling nguo ya shule uniform? How are you calling it? Nimekasirika sana na wazungu. Wamedanganya sisi for a very long period. Eh? Kiswahili inapindua sare. Kama Waswahili wamekaa kwa mikeka Mombasa, wanapindua sare. Nyinyi mnaita uniform. Alafu mnalazimisha sisi kama Waafrika, sisi pia tuite uniform. Eh? Sisi pia tutatengeneza lugha yetu tuite naye. Nyinyi mko na yenu, Waarabu wako na yao huko Mombasa, wamekaa kwa mikeka wanaita sare. Sisi kama watu wa bara Nairobi huku pia sisi tunaunda yetu. Sisi pia tunaunda yetu. Tutaita yetu very very soon. Tulete jina yetu pia. Tuchukue tutoe kidogo kwa Kisungu na tutoe kidogo kwa sare, tuunganishe kuwe one word. Wacheni kutupiga akili, sisi sio wajinga. Wajinga waliisha Kenya kitambo ile wakati ya Moi. Ni wajinga walikufa wote, wengine walikufa na ukimwi, wengine walikufa kwa accident, wengine walirukaruka wakitoka juu ya ghorofa. Wajinga walikuwa wanakufa hiyo wakati. Wajinga walikufa wote, wale wenye walikuwa na akili ndio wamebaki mpaka leo hii bado wana survive. Wazungu hamwezi tubeba hivyo. Hamwezi tupea akili mbili, hiyo hatuwezi kubali. It should be very simple. Kama ni sare ni sare. Sare ni kitu ya bure. Eh, kama ni aje? Si ndio kweli bro? Sare ni kitu ya bure. Kitu ya bure. Uniform zinafaa ikuwe sare. Ni kitu ya bure. Hao wanaita uniform. Now, Kiswahili inasema ni sare. Sare ni kitu ya bure. Wazungu, don't add any English again in Africa continent. Wazungu, don't add any language. Adding it is making a lot of problems to us. We don't need your language. We don't need your language. We want to create ours. We want to create our own language. Our own language. Our own language. We want to create it. Starting from today, we are creating our own language. More so in Kenya, we are creating our own language, which we want to use. We don't want to speak French. We don't want to speak English, American English, UK English. We don't want to speak. You are cheating us. We cannot call nguo ya shule uniform the same time ni sare. No, no way. Tunatoa kidogo kwa uniform na tunatoa kidogo kwa sare na tunaunganisha. Tunaunganisha tu hivi. Tunaunganisha na inakuwa one word. Which cannot confuse kids. Cannot confuse kids. Don't confuse us. Don't confuse us. Go and confuse Europeans in your continent, not in Kenya. Not in African continent. Don't joke, man. Don't joke with us. Usijaribu, msithubutu hata kidogo. Wazungu, msithubutu hata kidogo. Dakika ngapi? Msithubutu hata kidogo. 4 minutes. Msithubutu hata kidogo wazungu. Stop it. Hiyo tumekataa. Hiyo tumekataa. We, muda, umekataa hiyo maneno? Umekataa? Mwambie mzungu umekataa hiyo maneno. Karibia karibu, ambie mzungu amekataa hiyo maneno. Umekataa? Utapata hata chapati watapea lugha mbili. Two language watapea chapati two language.
Wazungu watapea chapa tu language. Chungana hao wazungu. Watakudanganya. Sasa hii kitu wanaita dust coat, hii ni dust coat. Dust si ni kitu yenye wapi dust hapo? Where is dust? Ni kitu clean wanaita dust coat. Kitu clean wanaita dust coat. Wanaita dust coat. Uongo, hatutaki uongo. Hapa Kenya tumedanganywa na watu wengi sana. Watu wengi wanadanganya usiku na mchana. Usiku na mchana wazungu pia wanadanganya sisi. Uongo hatutaki. Tunataka vitu za ukweli. Tunataka vitu za ukweli. Tunataka vitu za ukweli. Uongo sisi hatutaki. Hata hiyo nini. Hata nigonge chai kata hii.